Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 26 ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambazo ziliweza kupatikana katika kipindi cha kwanza, na goli hizi zikaweza kutosha kabisa kwa klabu ya soka ya Simba kuondoka na alama 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Simba, umeweza kuyapokea matokeo haya ya Simba kuweza kushinda dhidi ya mtani Yanga, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaoshabikia ushindi huu ukiwa maeneo gani, kwa sababu wenyewe wanakuambia kumfunga mtani kuna noga zaidi ya kubeba ubingwa. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanatembea kifua mbele kwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kama ni mwana Lunyas, kutembea kwako kifua mbele, embu bonyeza like katika video hii. Fahamike klabu ya soka ya Simba mpango wao ulikuwa ni kuiangamiza klabu ya soka ya Yanga katika kipindi cha kwanza, na ndipo plani hizo zikaweza kufanikiwa kwa sababu Simba walikuwa wakipresi kwa haraka wapindi wanapopoteza mpira, ambapo Simba goli lao la kwanza walijipatia katika dakika ya pili kupitia krosi iliyopigwa na Shomari Salum Kapombe, na goli likaweza kufungwa na Henock Inonga Baka Varane, mwamba huyu kweli kweli, beki ambaye siku ya leo alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo goli hilo likaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, dakika ya 32 mwamba Kibu Dennis akaweza kudhihirisha kwamba bado ana nafasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Aliweza kustrike mpira nje ya boksi na shuti hilo likaweza kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Djigui Diarra, the screen protector, na mpaka mpira unamalizika Simba wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Yanga Sports Club. Mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wako kinarani wakiwa wamecheza mechi 26, basi Yanga ameshinda mechi 22, akidraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Yanga Sports Club amefunga goli 50 na yeye kuruhusu goli 13, kwa maana kwamba goal difference ni goli 37 na ana alama 68 zinazomfanya kukaa kileleni. Lakini kwa upande wa Simba ambao wameweza kuondoka na alama 3 dhidi ya Yanga, wao pia wamecheza mechi 26, Simba akishinda mechi 19, akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga goli 62 na yeye kuruhusu goli 14, kwa maana kwamba goal difference ya magoli ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni magoli 48. Klabu ya soka ya Simba ina pointi 63. Kwa hiyo tunaona Yanga yuko kileleni akiwa na alama 68, huku Simba yeye akiwa na alama 63, na michezo ambayo imebakia ni michezo minne. Kwa hiyo Simba anaombea mechi mbili ambazo Yanga, mechi nne ambazo amebakiza, apoteze mechi mbili na yeye Simba aweze kushinda mechi zote, ndipo atakapoweza kutawazwa kuwa bingwa. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara ameweza kuivulia kofia klabu ya soka ya Simba na kukubali ushindi. Bwana wanakwambia asiyekubali kushinda si mshindani. Sasa Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo kisha akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata. Kisha akaandika hivi: hatukuwa bora uwanjani kama ilivyo desturi yetu, na wenzetu wametumia vizuri nafasi walizopata. Walistahili ushindi leo na tukubali kupoteza ili isiwafadhaishe. Ndio tamu na chungu za debi. Jana kwetu na leo wamepata wao. Muhimu wachezaji wetu wasitoke relini na tujipange kwa mechi ya Nigeria wikendi. Ubingwa bado upo mikononi mwetu insha Allah. Poleni wananchi, na wiki hii waache tutambiwe na tucharuriwe na makolo. Ndiyo football ilivyo. Once again, hongereni Madunduka Kwa kuvunja uteja na baskeli yenu ya kunolewa visu bata waedi. Hapa ni Manara akiwapongeza Simba kwa kupata ushindi. E bwana, nakwambia asiyekubali kushinda si mshindani, asiyekubali kushindwa si mshindani. Kama ni mdau wa Simba, kwa Manara kuivulia Simba kofia, kwa upande wako umelipokea vipi? Na kama ni mdau wa Yanga, hebu ka comment kwa hiki Manara alichokifanya. Wewe kama mwana Yanga una nini cha kuongelea ushindi wa Simba? Ka comment hapo eneo la comment. Asante, bye bye.